Samahani mpenzi, naomba nikung'ate sikio.
Mpaka mwisho wa maisha yetu. Haya masikio yatakuwa yamesahaulika.
Hizo ndo tabia za kwetu mpenzi.
Alafu nimekumbuka. Hivi kwani wapi?
Tayari umesahau mara mpenzi? Mimi natoka kijiji cha mbali kutoka hapa.
Haya, ning'ate hilo sikio.
Asante. Usiogope Sekilonge. Hautakuwa wa kwanza kufanya hivi. Hapa hapakufai kabisa. Kule kwetu utaburudika, utastarehe na kusahau machungu yote. Sikiza Sekilonge. Hiki kinaitwa kioo. Kazi yake ni kujitazama. Pia kinaweza kukusaidia hata kubaini uzuri huo unaomiliki.
Sijawahi kuona kitu kama hichi katika maisha yangu yote kabla ya leo. Kwani kinaonyesha zaidi ya uzuri wangu?
Hilo linampata yote anayefumbuliwa macho kwa mara ya kwanza. Kumbuka ulikuwa umewekwa gizani kwa miaka yote hiyo na ungekaa hivyo mpaka dahari kama mimi nisingetokea.
Mungu nakujalie sana Mio.
Kwani kabla ya kukutana nami ulikuwa ukitumia kioo cha aina gani?
Sikuwahi kioo, bali nilikuwa nikitumia maji.
Maji?
Ndiyo, nilikuwa nikiweka maji kwenye beseni kisha naacha yatulie. Baada ya hapo, naelekeza uso wangu juu yake.
Na kioo kama hiki?
Sijawahi kukitumia hata siku moja, ila niliwahi kusikia habari zake kupitia kwa walimu wetu kule shuleni.
Kwa hiyo Sekilonge,
Ikitonga chenye ikiba.
Ino vahele kumwana huyu.
Andi shanga mimi kwa hele kuyame.
Kwa nini usike Musa silumwe?
Ha, neno sikatusa zisinda.
Ino sungalu kuleke nengine wakati kila siku akufuata wene Musa mbemwe. Nengine kiveki.
Tatukusa sambe tunona ndi shanga na ino singale mkungemera ndi muyagwe.
Kasi sekandagi tilu nyasokono. Aweka kulonja nyasogo.
Ha, nasakala ndongelanda.
Avahele kuzaga.
Ino kwa kuzagala kabiti yena.
Ino mbona nese nalulenga naluleke bao. Nang'ata hele nayo.
Yani.
Kuna kiki. Awahele kwi.
Miyanguti avahele kwi.
Yani ngauta ngwelewa. Yani nchanganyikiwe.
Au geluke meseta.
Sekilonge! Sekilonge! Sekilonge!
Mbona sakuidikanda?
Avahele kwi.
Yani.
Manyiwe mpita kwa tia ndawe kwa dade.
Ha, no vesindile lo muda gufike unaoni chelewa chelewa ibidu dadu mulonge ukweli.
Azelewa kweli?
Elewa hela inaposulozi muyangu luvanda.
Yani singwelewa nani yani kichwa. Ba tuyagela kwa tuitanda.
Leke tuyela na tukitanda munu pisipatikana nda.
Haya. Ngamsindile kwa.
Kamsindile.
Ana ngata hele naye.
Mwana huyu. Ala mkutwika mama leke nditwike.
Endi twike.
Ulanga ikata nditwike ine.
Haya.
Haya.
Nimesikia maelezo yenu. Sasa cha msingi kujadiliana nini cha kufanya.
Mimi nadhani tuache kwanza. Pengine Sekilonge atarejea.
Mimi siafiki wazo lako. Kilichopo ni kwenda kwa mganga jadi ili apige ramli.
Acha mambo ya ushirikina kijana. Ina maana unahusisha kupotea kwa Sekilonge na ulozi?
Huwezi jua mheshimiwa. Labda amechukuliwa kisuuka.
Sidhani, nachofikiri mimi ni kwamba tuanze kumtafuta Sekilonge mara moja. Pengine naweza tukabatika tukampata.
Nabi na afikiro. Tafadhali naombeni msaada wenu.
Ndisuka mnange ndimu yenu maana singwela umwana kuko wewe mbai inodendo.
Weza Felo, kwa nini unatuletea uchulo? Nani amekwambia mtoto amefikwa na madhara? Hebu nyamaza upesi.
Kama kumtafuta yako iwezekanavyo ndivyo suluhisho, basi tufanye hivyo. Na sio kwanza kubembeleza kimama hapo.
Tafadhali Pingiri, chunga kinywa chako. Kinaweza kuleta matatizo. Allah.
Samahani mheshimiwa.
Nani ndishangaeni rafiki yangu mwenyeji baba hayagenda hivi.
Nendeni mkawajulishe wenzenu haraka na muanze kazi mara moja.
Sawa mheshimiwa.
Sikiliza, sikiliza, ni mapema mno kupumzika.
Sina uwezo huo kwa sasa.
Tafadhali inuka na tusonge mbele.
Tafadhali kaa kidogo tu.
Sawa, lakini si kwa muda mrefu.
Sawa, usijali.
Sikiliza, tusogee pale kwenye kivuli. Sawa? Pole.
Ni nini hichi?
Kula mpenzi, kula tuongeze nguvu mpenzi. Kwetu utaburudika sana mpenzi,
Natamani kumwona mamako mzazi.
usijali. Na mamangu atafurahi sana kumuona mkowe mzuri.
Asante. Na ulisema utanielezea kuhusu habari za babako.
Ni kweli, lakini naomba tuachane na habari hizo. Kumwongelea mzee yule ni kupoteza muda tu, maana na visa mzee yule. Ulisema babako alifariki kwa ugonjwa gani?
Baba alikufa kutokana na ugonjwa wa upungufu wa damu.
Ina maana alikuwa anashinda sana juani.
Kiasi.
Halafu nasikia alikuwa mkali, ni kweli?
Si kweli kabisa. Ila alikuwa na msimamo katika kile alichokiamini.
Hata kuamini vitu ambavyo haviaminiki.
Alikuwa akiamua tu basi.
Pole sana mpenzi. Kwetu hakuna maisha kama hayo.
Ina maana kwenu kuna uhuru wa ajabu?
Sana. Waweza hata kumshika sharubu mnyama simba na asikufanya lolote.
Ha, ni kweli?
Hakika nakwambia.
Basi uko kwenu kuzuri.
Kabisa. Yaani kwetu ni kama pepo ndogo.
Kiingilio chake.
Kiingilio cha pepo hiyo ni kama hayo uliyoyafanya. Kunikubali na kuniamini. Skoti ziko wapi?
Unajua una kipawa cha ajabu sana. Yaani hata sijui nikufananishe na nani.
Upendavyo.
Je, ni Musa Israeli?
Hapana.
Ni Yesu msubiriwa?
Si kweli.
Bila shaka ni Mtume Muhammad.
Hata kidogo.
Sasa nikufananishe na nani?
Mume wa ajabu wa mke mzuri kutoka utumwani. Au?
Una maneno matamu ajabu. Hilo linakufaa.
Asante.
Kulikoni mke wangu?
Bila shaka wewe unajua mahali alipo Sekilonge.
Una ushahidi gani?
Sijaona japo tone la chozi ukimlilia Sekilonge.
Mke wangu, mwanaume ulilia moyoni sio machoni.
Moyoni
Ndiyo.
mume wangu hauna uchungu kabisa na Sekilonge, hauna uchungu.
Mke wangu, mwenyewe vile vile naumia.
Sidhani kama unaumia. Kama ungekuwa unaumia, usingekuwa unafanya kazi zako hapa. Ungekuwa huko unamtafuta Sekilonge, lakini kwa sababu huna uchungu naye, ndio maana uko hapa.
Usiseme hivyo mke wangu. Wewe hujui muda natoka kwenda kumtafuta mimi.
Hapana.
Haumii kabisa, kwa sababu sioni unafanya jitihada zozote kumtafuta,
Mke wangu, usiseme hivyo.
au kwa sababu Sekilonge sio mtoto wako wa kumzaa ndio maana unafanyia hivyo.
Hapana mke wangu. Ila cha kufanya mke wangu, twende kwa Mwigo, huenda yupo kule. Naamini atapatikana akiwa mzima, usilie.
Sawa, lakini sidhani kama una uchungu kabisa na Sekilonge, au kwa sababu yule sio mtoto wako wa kumzaa.
Twende kwa Mwigo. Hapana mke wangu, usiseme hivyo, utakuwa unanikosea.
Sio niseme hivyo mume wangu, unionyeshe ushirikiano kabisa wowote, eh?
Mke wangu, twende kwa Mwigo.
Sawa, lakini naumia, sielewa anakula nini huko aliko,
Sawa mke wangu, mwenye naumia vile vile. Twende kwa Mwigo.
naniuma sana.
Usiumie mke wangu, mwenye naumia. Twende kwa Mwigo.
Unajua nimechoka.
Hata mimi pia mpenzi, nimechoka sana.
Pole sana. Sawa. Ila naamini huu ndio mwanzo wa safari yetu ya kuelekea katika mji wa raha na kuondoka huko utumwani.
Tafurahi sana tukitoka eneo hili.
Usijali. Ila kuna kitu kimoja mpenzi wangu, ni kwamba tunapokaribia kufika kwetu ni lazima ubadilike.
Nibadilike nini tena?
Unachotakiwa kubadilika wewe kuanzia muonekano wa sura, nywele mpaka mavazi. Sawa? Hizi nguo hizi ni za huku utumwani. Unaelewa? Kwa hiyo sitopenda uingie kwetu ukiwa umevaa hivi na viatu kama hivi. Sitopenda. Unaelewa?
Kwa hiyo nitavaa nguo nzuri zaidi ya hizi?
Sana tena utapendeza, utakuwa kama malkia. Unaelewa? Kwa hiyo hata usijali.
Tufanye haraka twende.
Ndio hiyo tunaelekea huko. Twende.
Kaa chini upesi.
Kwa nini tayari umeshaanza uvivu?
Kaa chini upesi utaonekana.
Kwa nini?
Tazama. Yule rafiki yangu Mhafyo na yule mwanaume ni jirani yetu Pingili.
Sasa bila shaka wale ni wapenzi na wamekuja huku kupunga upepo.
Penzi hilo limeanza lini? Pingili ni mwaminifu mno kwa mkewe na Mhafyo angali bado bikira.
Ni bikira?
Ndiyo.
Aise, ina maana rafiki yako bado? Bwana, unampata mtoto kama yule, unampata.
Achana na habari ya Mhafyo. Mnatuangalia tunajinasua vipi hapa na si vinginevyo. Umenisikia wewe?
Samahani.
Ngukalongela Pingili. Nene ndifulugana na kasi ya kumulava Sekilonge.
Senda hiyo ndamu afyoa. Chekitaki watu mlavye sehemu ya yaje. Hapa mwitu mfika mzima au afwe.
Haya. Lakini nani kasi ikundi fuluga saa.
Ni kweli lakini nitakiwa subira.
Haya, ni wewe unaandala upande wa pili wo.
Upande huu yupo Twilumba. Inao tubite upande ula wako vindi. Ino we mwafi wa umnofu vele. Hiyo na ndauli ngutego lenene.
Unegule.
Mwiwo kiki.
Na kwanza ndibikila.
Ndo winofu livazi lenene.
Ndema.
Mwafi tubite basi kisaka pale.
Basi unavako.
Tubite kwa kisaka ludodo mimi mwafi wewe.
Ndema, ndema.
Sikiza Sekilonge. Naomba tusitishe safari yetu japo kwa muda.
Kwa nini mpenzi? Kwani tutakamatwa?
Hakuna atakayeweza.
Sawa.
Sasa tuende upande ule kule nikakufiche. Sawa eh?